Kile kipindi kilitengenezwa kwa niaba ya Babu wa Kitaa, na ndio maana pia utaona hata jina la kipindi na jina langu linataka kufanana na Babu wa Kitaa, Sizi Kitaa, umeelewa eh? Casto alikuja baadaye akashikilia steering akaendelea. Of course mimi kuna blunder nilifanya kidogo, lakini kipindi kilitengenezwa kwa ajili yangu mimi, Babu wa Kitaa, Sizi Kitaa na Babu wa Kitaa. Casto alikuwa na sio tu Clouds, kuna baadhi ya station 3 4 5, kuna baadhi ya wasanii wali declare kwa bwana msicheze nyimbo zetu.
Yes, bana, ikiwa kama kawaida yetu, kazi yetu kubwa ni kuwasogezea stori zote ambazo umekuwa ukiziona. Basi leo majirani nipata nafasi ya kukutana na Mkulungwa kama ambavyo unaona, so fresh, so clean, pamba zimekaa, au sio? Mambo vipi?
Oh, mambo vipi?
Zuka mwingi.
Kama kawa mzee wangu, lete habari.
Mambo yanaenda?
Of course kila kitu kinakwenda mzee kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu, lakini pia kwa jitihada zetu binafsi.
Okay.
Maana unajua uwezo ukasema Mungu nisaidie, afu umekaa tu. Ukategemea vitu vitakuja, vitu vina happen mpaka wewe pia ukipush. Kwa hiyo tuna push it to the limit.
Okay. Unaona title ya Mkulungwa wa Kulungwa inazidi kuwa kubwa, watu wanazidi kuitumia. Nini maana ya Mkulungwa?
Maana kwanza neno Mkulungwa ifahamike kwamba sio mimi ambaye nimelivumbua, ni neno ambalo lilikuwepo, lakini mimi nilichokifanya nilikuja kuliongezea, yani kuliboost zaidi. Ni kama chura unamuongezea mwendo. Mimi baada ya kuanza kuleta zile Wakulungwa series, kwa maana ya yale maneno yangu, maana halisi ya Mkulungwa, mimi nilimtengeneza character Mkulungwa ni mtu fulani mwenye mipango, mtu fulani jembe, yani tajiri ambaye yani ana mipango mingi, ni mtu ambaye anajiweza, mipango mingi, anaweza akafanya chochote. Sawa bwana. Na kwa sababu Mkulungwa ni character niliyoitengeneza, nikatengeneza pia na character nyingine ya kwamba Mkulungwa au mtu yote mwenye mipango lazima atakuwa na msaidizi wake. Mkulungwa 1 2 3, Mkulungwa ukimfanyia kosa hili, kwa sababu yeye power yake aliyokuwa nayo, anaweza akakutumia watu, au sio bwana, anaweza akatumia pesa, yani ni mtu mwenye mipango. Sawa bwana. Kwa hiyo Mkulungwa ni mtu mwenye mipango mingi, na mtu mwenye mipango mingi lazima atakuwa na msaidizi wake. Msaidizi wake anakuwa chawa, ndio mpambe.
Hii mipango mingi sio mipango ya pimbi ile ambayo unaiplan alafu baadaye itike na nini.
Hapana, sikumaanisha mipango mingi kama mipango ya pimbi. Yaani Mkulungwa ni jembe, kwa maana kwamba yani full time yupo kamili. Unajua jembe? Jembe ni mtu ambaye yupo kamili. Hauwezi kuwa Mkulungwa afu wewe mwenyewe unaungaunga. Uko tee, hujui mchana unakulaje, hujui, yani lazima uwe Mkulungwa na maana uko kamili. Mipango inakwenda, una vitu vinazunguka, vina run, kuna vitu vinaingia. Sawa bwana. Kwa hiyo ndio maana ya Mkulungwa. Kwa hiyo ili uwe Mkulungwa, pambana uwe na mipango. Sawa bwana, uwe na vitu. Sawa bwana, uwezo ukawa unalialia njaa ukajiita Mkulungwa kulingana na character nilivyoitengeneza. Mkulungwa ni jembe, mtu ambaye anajiweza. Yaani bwana Mkulungwa, bwana sikiliza bwana, kuna issue imetokea hapa nimekwama, tuazime 200,000 bwana. Tukafix issue moja, tutakurudishia. Mkulungwa ajiulizi mara mbili, anaenda anazama, mashuka 20 hayo ya Kimasai. Pap pap pap. Nendeni mkamaliza huo mchongo wenu, nirudishieni hela yangu. Msiponirudishia hela yangu mnajua nini kitawatokea. Kwa hiyo Mkulungwa ni don fulani.
Tunaona kila kitu sasa hivi mjini hapa ni pesa. Tumeona maneno kadhaa ambayo wasanii wamekuwa wakiyazindua, mfano mzuri TD alizuka na ni yeye, watu kadhaa akawa anatumia tumia na nini kama akawa anadai malipo na vitu kama hivyo. Watu wametumia pia Mkulungwa. Kuna kitu ambacho umedai labda umeingiza pesa kupitia Mkulungwa.
Exactly. Ndio maana mwanzo nilikwambia kwa bahati mbaya au nzuri, mimi sio mtu wa kwanza kulitengeneza hilo neno. Kwa hiyo mimi nilichokuwa nakifanya ni kuboost kwa kutengeneza character ya yule Mkulungwa. Walioanzisha Mkulungwa walikuwa wanaitumia kwa maana yao, na hadi kuna timu ya mpira ilikuwa inaitwa Wakulungwa. Lakini mimi nilichokifanya nikatengeneza character yangu ya mimi Mkulungwa ambaye namuona huyu ndio Mkulungwa. Kwa hiyo sina nafasi wala sina uwezo wa kwenda kumdai mtu yote ambaye analitumia hilo neno, kwa sababu hata mimi ninavyolitumia nilitengeneza character ya mtu, na pia nina uwezo wa kulitumia kwa namna yangu nilivyotengeneza character mimi. Hata alianzisha akaenda kunishtaki mimi, hataweza kunishtaki kwa namna ambavyo mimi nalitumia ile neno Mkulungwa. Nalitumia kwa namna tofauti, kwa jinsi ambavyo nimetengeneza.
Okay. Wewe ni mtangazaji wa muda mrefu sana pale Clouds, na of course tumeona kazi ambazo unazifanya na sasa hivi tunaona umechukua nafasi au umereplace nafasi ambayo Casto Dickson alikuwa nayo kwenye Sizi Kitaa. Show inaenda vizuri. Babu anajitofautisha vipi na presenters wengine hapa sasa hivi?
Mimi always najitofautisha kwa sababu kwanza nitaendelea kuwa tofauti kwa sababu kitu ambacho mimi nakifanya kwenye maisha yangu tangu nimeanza kufanya issue za utangazaji na kuaga ni mimi. Tofauti ya vijana wengi na mimi, vijana wengi wanaigana. Huyu anataka kutangaza kama Kennedy the Remedy, Huyu yani mtu anakuwa na hamu hivi, anakuwa na hamu bwana, mimi nikitaka kuwa mtangazaji kwa sababu nampenda Kennedy, nataka niwe kama. Kwa hiyo matokeo yake naye akipata nafasi ya kuingia kwenye hiyo industry ya kutangaza, naye anajikuta anaenda kama Kennedy. Umeelewa bwana? Mimi nakumbuka mpaka marehemu Boss Ruge, kuna siku tulikuwa kwenye meeting. Tunapiga piga meeting bwana, piga meeting, akatutolea mfano akasema, jamani, mimi sitaki mtangaze, nataka muongee. Unamuona babu? Babu atangazi, babu anaongea. Nataka yule ambaye anaangalia TV sasa hivi aone kama unaongea naye, usimtangazie. Si unaelewa? Kwa mimi naongea, na ndio maana nitakuwa tofauti siku zote na hao watangazaji wengine. Hao watangazaji wengine wao wanataka kutangaza kama mtu fulani. Kwa hiyo ukitangaza kama mtu fulani, maana yake unatangaza, unakuwa uongei. Mimi naongea na wewe kama hapo tunavyoongea. Sikutangazia hapa, mimi napiga story na wewe ujue. Kwa hiyo mimi nitaendelea kuwa tofauti tu. Of course, Sizi Kitaa ni kipindi ambacho alikuwa anafanya Casto kwa kipindi kirefu, lakini kama utakuwa unakumbuka kuna intervals zilikuwa zinaingia katikati, mara nakuwepo nafanya mimi, mara nimetoka. Zile ni point ambazo nilikuwa namsaidiaga Casto. Casto kuna kipindi alikuwa anasafiri anaenda Ujerumani. Kwa hiyo ile gap pale inabidi mimi ni cover, mimi na cover nafanya kipindi na kinakwenda vizuri. Akirudi namwachia kipindi anaendelea nacho, akaondoka mpaka ilivyofika kipindi sasa nikakabidhiwa rasmi mimi kwamba wewe sasa hivi babu ndio naenda nacho. Lakini kina historia sana kubwa na mimi kipindi cha Sizi Kitaa. Of course kabla ya Casto kuanza kukifanya kile kipindi kilitengenezwa kwa niaba ya Babu wa Kitaa, na ndio maana pia utaona hata jina la kipindi na jina langu linataka kufanana na Babu wa Kitaa, Sizi Kitaa. Umeelewa? Casto alikuja baadaye akashikilia steering akaendelea. Of course mimi kuna blunder nilifanya kidogo, lakini kipindi kilitengenezwa kwa ajili yangu mimi, Babu wa Kitaa, Sizi Kitaa na Babu wa Kitaa. Casto alikuwa na kipindi chake. Hiyo nazungumzia Clouds TV inaanzishwa hiyo 2009 si yuko. Miaka kama 10 na imeshapita, 11 10. Tunaelewa bwana. Kwa hiyo baada ya mimi kuwa kuna tofauti fulani ilitokea, ikabidi nibadilishwe, Casto aendelee kwa sababu tayari kipindi kilikuwa kishafika sehemu ya kwamba sasa kinakwenda hewani na sponsors wako pale. Kwa hiyo ikabidi mimi nishike kipindi kingine. Kwa hiyo mimi nikaanza kufanya vipindi vingine. Kama unakumbuka utaona kuna project kama za Bibi Bomba zile nikawa nazifanya na nini na nini. Kwa hiyo yani kwa sasa naona kipindi kimemrudia mwenyewe Mkulungwa, kwa hiyo tunaenda sawa.
Okay. Anyways, nimekuwa nikikufuatilia kwa muda na of course upo kwenye tasnia hii kwa muda mrefu sana utangazaji, na tunaona jinsi ambavyo media zinazidi kuwa nyingi sana hapa Tanzania na kuwepo kwa media, yes, na online TV of course zinazidi kuwa nyingi, lakini pia tunaona mipaka ambayo ipo sasa hivi kwa hizi baadhi ya media kuto kucheza ngoma za wasanii fulani, na of course hii labda inakuathiri wewe kwa media ambayo labda unafanya kuto kuplay ngoma ya msanii fulani, ushikaji labda nawe nao wasanii unakuwa unavunjika, labda ishatokea labda kuathiri ushikaji na wasanii hawa ambao ngoma zao hazichezwi sehemu fulani au kwenye kituo ambacho unafanya kazi.
Na hizo online TV zenu. Mimi kwangu sijui, labda kwa wengine. Mimi kwangu haijawahi kuwa tofauti yoyote na wala urafiki huja kuvunjika na msanii yoyote ambaye kituo, yani nyimbo zake hazipigwi kwenye kituo fulani. Kwa mfano mimi nitakwambia, kwa mfano kama Clouds pale ni baadhi ya wasanii wenyewe pia ambao ndio walikuja na hiyo proposal kwamba sisi hatutaki nyimbo zetu zichezwe kwenye kipindi chenu. Kwa hiyo so hakuwa tu maamuzi ya station kwamba bana msipige nyimbo ya fulani, msipige nyimbo ya Morning Central Zone, msipige, hapana. Ni kila msanii ana uhuru wa kuamua namna gani muziki wake anataka uende. Kwa hiyo anaweza ukaja ukapropose na tutakusikiliza. Ukiniambia bwana video yangu usipige kwenye Sizi Kitaa, hamna shida.
Maana kuna wasanii pia wanakuja wanaweka proposal zao kuwa ngoma zao zisichezwe.
Hiyo sasa hiyo ni zamani kama ambavyo wewe umeniuliza, kwa sababu nadhani ulishaona ilitokea. Na sio tu Clouds, kuna baadhi ya station 3 4 5. Kuna baadhi ya wasanii wali declare kwa bwana msicheze nyimbo zetu. Lakini hiyo time ni vitu ambavyo vimepita. Na hata kama unafuatilia sasa hivi utaanza kuona kuna baadhi ya vitu, kwa sababu unajua hata kama ni hasira wewe huwezi ukaona hasira miaka yote. Mimi nimekukwaruza, tumekwaruzana sehemu kidogo, basi hasira basi usiendekeze, piga uchune leo, uchune kesho, uchune kesho kutwa. Baada ya siku ya 5 bana, Carrymastory, tukae chini bana, tumalize hili swala. Kwa vitu vinaenda hivyo. Mtu ambaye unadhani, nadhani mtu ambaye ataendeleza kununa miaka na miaka anakosea. Utaratibu wa kimaisha pia huendi hivyo. Kuna leo na kesho. Mimi nitakununia wewe, nitakununia wewe, lakini itafika kipindi na wewe utaona pote ya mbali huyu anaendeleza hizo, ngoja basi na mimi nimnunie. Alafu siku wewe unakuja kunihitaji mimi. Alafu kumbe ndio ulikuwa ushanionyesha ni ubabe, yani ule unanunia, utaki, yani ushaonyesha kwamba hutaki chochote tena mbele. Alafu siku unakuja unakwama kwenye engo fulani hivi. Alafu ukishakwama kwenye ile engo pale, mkombozi babu wa kitaa, unafanyaje? Na mimi ushanionyesha kwamba wewe unitaki mwanzo mwisho.
Kwa hiyo mwisho wanakuwaga sio mzuri, na ndio maana unaona hivi vitu vinakwenda vinaisha. Na unaona sasa hivi bana, nadhani wewe unasikia kuna baadhi hata story.
Okay. Wewe ni mtu ambaye uko real sana, umekuwa ukiongea maneno ambayo ya kujenga kwa namna moja ama nyingine, na of course Mkulungwa. Tukizungumzia hapo kwenye swala la baadhi ya wasanii kutokuchezwa ngoma zao, tuliona interview ambayo ilifanywa pale Clouds na Babu Tale, na tukaona jinsi ambavyo mjadala uliwekwa kuhusu ngoma ziendelee kuchezwa kama zamani, lakini pia tuliona Babu Tale akisema kuwa mseme sababu au Clouds waseme sababu ya wao kuto kuplay ngoma za wasanii wao ili ruhusa sasa itoke ngoma zianze kuchezwa. Labda unadhani sababu ilikuwa ipi? Kwa sababu wewe ni mtu ambaye uko real sana, unaweza ukaiweka iwazi.
Sasa kama Babu Tale alisema kwamba ameruhusu ngoma za wasanii wake zichezwe, lakini pia akadai kwamba Clouds itoe sababu. Sasa mimi sidhani kama mimi ni mtu sahihi wa kutoa hizo sababu. Pengine labda kunaweza kuwa kuna msemaji, kuna viongozi wangu wa juu, kuna program manager wangu, kuna assistant program manager wa TV, lakini kuna mkuu wa maudhui ambaye ni Sebastian Maganga, yeye ndio bosi mkubwa ambaye ana oversee kila kitu kinachokwenda, maudhui yote yanayoruka kwenye ile TV na radio yanayosikika yeye. Kwa hiyo hilo swala hilo mwanangu naona kama liko juu ya uwezo wangu.
Wewe ni brother wa Country Boy, kipindi ambacho Country Boy anaingia anasainiwa Konde Music Worldwide, watu waliongea sana wakasema kuwa anaenda kupotezwa na vitu kama hivyo. Kipindi ambacho anasainiwa labda uliona kuna kupotezwa huku na Harmonize labda ulikuwa unamjua kwa namna gani ambayo ulikuwa unafahamu?
Cha kwanza nakataa kusainiwa Konde Gang, sio kama anapotea, isipokuwa tu kwa namna ya haya makundi na mashabiki wanavyojiposition. Yani mashabiki wamekuwa sio mashabiki tena wa mwanamuziki, ni mashabiki wa makundi au hizo label. Kwa hiyo unajikuta sasa kwamba mtu anampenda Country Boy, lakini Country Boy kwa sababu bosi wake alishatoka WCB, sasa mimi shabiki wa WCB pia, kwa inabidi nimtupe Country Boy kwa sababu kashaenda Konde Gang. Sasa mimi nabaki na WCB yangu na wasanii wetu tuliobakia nao WCB. Sio, umeelewa? Au akina Kili kutoka kwa Alikiba kwenda Konde Gang. Sasa unakuta tayari kuna mtu anayekabifu moja kwa moja, bwana hawa jamaa mimi siwasikilizi tena. Mimi kwa sababu mimi Kings Music shabiki, die hard fan. Kwa hiyo mimi nadhani haya nini au ushabiki wa kimakundi ndio ambao unaharibu au ndio ambao unaopelekea mpaka unaona msanii muda mwingine anaweza akasheke au akayumba. Kwa sababu wewe unachotakiwa ushabikie mziki. Yule hata kama katoka huku ni ana haki ya kutoka, si ana maslahi yake anayafuata sehemu nyingine. Wewe una haki ya kutoka kwenda hapo kufanya kazi sehemu yote ile. Umeelewa bwana? Mimi nimepata record label, nimepata dili. Nilikuwa sina usimamizi huku chini. Country Boy hajawahi kuwa Wasafi, hajawahi kuwa WCB, hajawahi kuwa Konde Gang, hajawahi kuwa wapi. Alikuwa Rooftop. Alivyomaliza Rooftop contract yake akachukuliwa na Konde Gang. Ana haki ya kwenda pale. Kwa hiyo automatically anaweza kukuta mashabiki wa Wasafi wakachukia kwa nini kaenda Konde Gang, kwa sababu Harmonize alikuwa kule, kule katoka. Kwa hiyo kinachoua ni fan base ya makundi. Mashabiki ambao wanashabikia makundi makundi hao ndio wanaua.
Anyways, mimi ni kushukuru kwa timu yako kwa sababu naona harakati ni nyingi sana mzee wangu, wakulungwa wanazidi kucheki nyuma wakupe michongo. Asante sana mzee.
Yaani hatuzeeki, si umeelewa bwana? Sisi hatuzeeki. Umri unakwenda lakini tunaona kama hivi ndo tulivyo hivi hivi. Mapuli sivui bado nayo, stay fresh, so clean, so fresh. Nimemaliza na ingia zangu kwenye Mark Matusi ile pale Mkasi.
Okay.
Ile inaitwa Mark Matusi, Mark X.
Matusi.
Mkasi.
Carrymastory Live. Bonyeza hapa kusubscribe na bonyeza hapa kwenye alama ya kengele ili usipitwe na video mpya kila inapowekwa.